Nataka kuchukua nafasi hii kusema kwamba leo tumestajabika sana kuona kitendo cha uhalifu, kitendo ambayo hakina heshima kwa mazishi ya mzee wetu legend na baba yangu Augustino Odongo. Viongozi wengine wote walikuja kwa amani na wakaingia na misa ikaendelea. Mimi mwenyewe kama area MP niliingia nikaketi, misa ikaendelea, na hata vijana wangu wote walikuwa wamefungiwa nje, hawakuingia mpaka kwa tent mahali service ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo mimi niliingia peke yangu, lakini wakati gavana wa Kakamega alipoingia, aliingia kwa fujo, akakuwa amekuja na watu wengi, na wao watu kwa wingi sio watu wa Matungu. Hao watu sura zao ni kwa vijana wa kutoka Kakamega na wamama wa kutoka Kisumu, ya kutoka Kakamega wale wanafagia, na wengine wametolewa Kisumu, Busia, Bungoma na sub counties ambazo ziko jirani ya Matungu. Na hao watu walikuwa wako armed, walikuwa na vifaa za kuumiza vijana, na wengine walikuwa hata armed na visu. Kuna kijana amedungwa kisu. Na cha kustajabisha ni kwamba gavana aliingia na force na akaingia na watu wengi mpaka ndani ya tent, mpaka akasimamisha misa. Ikakuwa kwamba sasa kuanzia vile ameingia, fujo ikaendelea mpaka ikabidi service ikatishwe na priest achukue mwili aende azike. Mimi nataka kusema kama mbunge wa Matungu, ninalaani kitendo kama hicho. Sisi watu wa Matungu, sisi ni wapenda amani, na ninataka kusema kwamba sasa imefika wakati gavana wa Kakamega awache kubeba watu akienda kwa matanga, kwa sababu matanga watu wameenda kuomboleza na sio kuonyesha umaarufu wako wa kisiasa. Umaarufu wako wa kisiasa ukitaka kuonyesha, tafuta siku nyingine, unaitisha public rally, alafu unaonyesha ubabe wa kisiasa. Lakini matanga sasa, tunataka matanga yapewe heshima ambayo inatakikana. Tumeona, na hii sio matanga ya Matungu peke yake ama function za Matungu peke yake. Tumeona hata ile wakati president alikuwa hapa Western, governor alikuwa anatumia fedha nyingi sana kubeba watu kutoka kila mahali kwenda kwa function za president, na nia yake ilikuwa ni kupigia viongozi wengine kelele, kuheckle viongozi wengine kelele. Sasa viongozi walikuwa heckled mbele ya president mpaka kufika kwa Governor Emeritus Oparanya alikuwa heckled. Na hiyo tunasema sasa hiyo ni mtindo mbaya ambao governor ameanza kuufuata. Na hapa Matungu sisi tunasema tunataka amani, na governor kama anajua hawezi kuwa na amani, basi asikuje matanga za watu wa Matungu. Kwa sababu akikuja na watu ambao wako na uniform ya green, alafu wanapiga hawa vijana, wanapiga hawa wamama. Kuna mama ameniambia alikimbia mpaka akawacha kiatu kwa sababu ya watu wa baraza. Hiyo lazima ikomeshwe, na sisi tunasema kwamba tunataka amani. Sisi tunataka amani vijana. Tunataka amani vijana. Sisi tunataka amani. Tunataka amani na tutaki pia watu wa kutoka katika sehemu zingine, sub county zingine kuja kuingilia shughuli za watu wa Matungu. So kwa hivyo nitamalizia hapo, na kama kuna swali sitaki kuweka lawama kwa polisi kwa sababu polisi walikuwa pale pia, walikuwa wanajaribu iwezekanavyo Lakini kitu yenye tuna maswali ambayo tunauliza ni kwamba sisi viongozi wengine wote tuliingia na hata security detail yetu ikabaki nyuma, ikafungiwa nyumba. Lakini gavana alipokuja wakawachilia kila mtu, mpaka na hao vijana wenye wamebeba marungu na visu wakaingia na gavana mpaka ndani ya tent. Sasa tunasema pengine hapo polisi wanatakana watupatie jibu kwa nini waliacha kiongozi mmoja naye akaingia na watu na viongozi wengine wote walikuwa wanawacha watu nje. So kwa hivyo na Matungu katika swala la usalama, nataka kusema kwamba Matungu ni area ambayo iko sensitive sana kwa mambo ya usalama, na tumeona tumepata OCPD mpya, kuna DCI mpya. Tutashirikiana na polisi kuhakikisha kwamba kuna usalama Matungu nzima. Hiyo wizi ya ng'ombe yote tutaimaliza, na tutashirikiana na hawa polisi kumaliza uhalifu yote ambayo inaendelea hapa. Hawa vijana wangu ni mahustlers, wale wenye wanaiba ndio wabaya na ni wachache. Hawa vijana wangu wazuri wote ni watu wanaamka asubuhi wanaenda kuhustle, si ndio? Wale wenye wanaiba ni wachache na hata kwa wingi hawatoki hapa Matungu, na tutaimarisha usalama kuhakikisha kwamba watu wa Matungu wote wanaishi kwa usalama katika maboma zao na mali zao pia ziko usalama.